Misikitini leo sio tena sehemu salama kwa wafikishaji ujumbe wa Allah kwa waja wake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Juzi nilikuwa niko mkoa wa Morogoro, nikafika katika msikiti mmoja mkubwa tu pale Morogoro, kubwa sana, siutaji jina lake, ila ni mkubwa sana. Nikabahatika pia kuzungumza na Waislamu wakati wa alfajiri. Baada ya alfajiri kumalizika, nikasimama kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu. Nikakumbusha juu ya kadhia ya ndugu zetu wa pale Gaza na ufisadi ambao wanafanyiwa pale Gaza. Lakini pia nikazungumza ya kwamba maelekezo ya Qur'ani na Sunna kipindi hichi ni ndugu zetu wa pale waondoke, sio kubakia pale. Kama ni msaada ambao tunapaswa kuwapa ndugu zetu nje ya chakula na maji ambao sasa hivi tunawapelekea wakashibe ili wafe, pasina kuwanusuru ili wafe. Nje ya hapo tunapaswa kuwapelekea msaada wa ujumbe huu kwamba wanapaswa kuondoka pale, kwa sababu muda wa wao kukaa pale umeisha. Lazima sasa hivi hawajuja Wazayuni, Wayahudi ambao ndo wanafanya harakati ya kuwaondosha pale, lengo lao litatimia, kwa sababu wakati wao wa kutimiza lengo lao ndio huu. Lazima watimize ili lengo ili Masihi Dajjal aje, na tunajua akisha kuja Masihi Dajjal ndio anakuja Masihi bin Maryam, ndio kiyama kinakuja. Kwa lazima hii kadari ya Allah itimie. Kwa ndugu zetu pale, ili kuwanusuru ni wao waondoke. Lakini vile vile nikakumbusha kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza atakayekuja kuifanya atakayekuja kushinda vita dhidi ya wale Wazayuni na kuikomboa Jerusalem, akukomboa Masjid al-Aqsa, ni jeshi la Waislamu litakalokuwa linaongozwa na Imamu al-Mahdi. Imamu al-Mahdi huyu sio Imamu al-Mahdi wa Shia, sio yule imamu wa Mashia. Huyu ni Imamu al-Mahdi ambaye jamhuri ya ulama wote wanamkubali kwamba ndiye khalifa wa mwisho. Huyu Imamu Mahdi ndiye atakayeongoza harakati ya kwenda kukomboa Jerusalem, msikiti wetu wa Al-Aqsa, na Waislamu tutashinda vita hivi, na Uislamu utatawala duniani, na Uislamu utarejesha uadilifu duniani. Huyu ndiye Imamu al-Mahdi. Sheikh akasema, bwana hebu acha kwanza, usiongee, simama. Akainuka yeye sasa. Jamani, huyu bwana alivyozungumza habari za Imamu Mahdi hapa, hizi itikadi za Shia, kwa sababu kwanza sisi ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo hii itikadi ya Mahdi hii ni ya Shia, hii sisi hatunayo. Sisi Waislamu tunawatambua makhalifa wetu wangapi jamani? Wanne: Ali, Abubakari, Uthmani na Umar. Allah warahamu hao. Sisi ndo tunawatambua hao ndo makhalifa wetu, na walishapita huko, kwa hatuna makhalifa wengine. Na kingine, huyu bwana anazungumza anasema wale ndugu zetu pale Palestine wanapaswa kuhama pale. Sisi hii ni itikadi ya kina Donald Trump ambao wanataka kuwahamisha ndugu zetu wa pale, lakini sisi hizi itikadi hatuna. Nikitaka kuzungumza na shehe ananizima. Sisi hatutaki munakasha. Kaambia shehe, sikia, hiyo habari za Mahdi sio habari za mimi, simzungumzii Mahdi wa Shia. Ninayemzungumza hapa ni Mahdi ambaye Mtume ndiye kamzungumza. Basi sisi hapa hatutaki munakasha. Nikasema basi bwana nyamaza. Sababu yani tunasema unaua mgonjwa akiwa yuko, unaua mtu akiwa yuko mochwari tayari. Haumpi nafasi ya kuzungumza. Nikasema hamna shida, mniache. Lakini kauli zote ambazo alizungumza nilikuwa na majibu nazo.
Na sio majibu tu ya hadithi, mpaka aya nilikuwa nazo. Lakini kwa ajili ya kuepusha shari, fungeni tu hiyo misikiti. Yaani fungeni misikiti tusifike kufikisha ujumbe. Endeleeni kukumbusha kila Ijumaa darasa ni kutoa sadaka. Ikiwa yani ni kama vile hakuna amali nyingine ya kufanya, yani ni sadaka tu na kuswali kwa Waislamu. Ingelikuwepo hakuna cha kufanya kingine zaidi ya kuswali na kutoa sadaka, maswahaba wasingekuwa wanahangaika. Wangejua sisi tunaswali, tunatoa sadaka, siku zimeisha. Jamii ya Kiislamu leo inachujiwa elimu ya kufikishiwa kwa Waislamu ambao wanategemea wao sasa hivi sosi yao ya kupata elimu ni msikitini tu. Wallahi wamepotea sana sasa. Wengi sana watakosa vingi sana. Kwa sababu leo misikitini hakuna tofauti na shule vioni huku ambako vijana wetu wanaenda shule kusoma huku vioni. Unachujiwa cha kuletewa kufundishwa. Yaani wewe ubongo wako unapangiwa cha kuingiziwa. Na kati kwa Allah hakuna mipaka. Elimu peleka elimu, Allah ndiye anayejua. Sasa cha kwanza Sheikh amezungumza, anasema makhalifa wetu waliishia kwa Sayyidina Ali. Uongo. Anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Anasema umma wangu mimi utatawaliwa na makhalifa 12. Hawa si maimamu 12 wa Shia, ni makhalifa 12. Na hawa sio Ahlul Bait, si watu wa nyumba, ndio hao mashia hawa. Anasema hawa makhalifa watawala, lakini anasema kati ya hao makhalifa waongofu watakuwa wanne. Ndio hao kina Abubakar, kina Uthmani, kina Umar, kina Ali radhiyallahu anhum. Hawa ndio makhalifa waongofu. Wale wengine sio waongofu, kwa sababu wale aliowataja hapa wanne hawa ni kwamba hawa wapo katika njia sahihi, yani wamekamilika, wako vizuri zaidi, ijapokuwa na wenyewe pia walikuwa wana makosa yao binafsi. Hata kwa kipindi cha Sayyidina Ali kulitokea mzozo mbalimbali hapa na pale na kina Muawiya kule na kadhalika. Kwa hiyo na wenyewe pia walikuwa na ya kwao, ila Mtume kawa mention kwa wataja kwamba ni waongofu. Lakini Mtume amezungumza tena, maana of course ametaja makhalifa 12 watatawala, na sisi tunajua katika historia, katika tarehe yote, makhalifa waliotawala katika mfumo wa Kiislamu tayari wameshakwisha pita makhalifa 12, 11. Bado khalifa mmoja ndiye wa 12 atimize idadi. Huyu khalifa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anayemtaja. Hadithi hizi ninazozungumza hapa zimepokelewa na maimamu wote ambao mnawasema ni Ahlus Sunna si wal Jamaa. Japo mimi sikubaliani na makundi. Maimamu ambao wanaaminika. Kwanza wenyewe sio wenyewe hawana madhehebu kwanza. Wekani wazi. Ila wanakubalika na watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kina Imamu Abu Daud, Tirmidhi, Muslim, Bukhari, wote hao wamepokea. Mwalimu wa Sheikh wa Imam Bukhari Nuaym bin Hammad radhiyallahu rahimahullah, naye pia anafahamu, ndiye ka mention hadithi nyingi kuhusiana na huyu khalifa wa mwisho. Mtume anamsema ni yupi huyo khalifa, anamtaja, anasema hata siku ikabaki moja ili kiama kifike, Allah atairefusha siku hiyo mpaka amlete mja katika waja wake anayetoka katika nyumba yangu mimi, mwenye nasaba na mimi, ambaye huyo mtu jina lake ni sawa na jina langu na jina la mwisho wake ni sawa na jina la baba yangu, Muhammad bin Abdullah au Imamul Mahdi, atakayeijaza dunia uadilifu kama ilivyojazwa uovu. Kwamba huyu Mahdi atakuja mwishoni mwa zama, na zama zenyewe za mwisho ndio hizi ambazo mimi na wewe tupo leo. Kwa Mahdi yupo katika maandalizi ya kuja au kujitokeza au kutambulika. Atatokea kipindi gani, katika mazingira gani, katika wakati gani, tutakuja kusoma hapa vizuri. Lakini huyu bwana akakadhibisha, akasema huyo bwana hatuna huyo Mahdi si hatuna. Lakini pia swala la kuhamishwa kwa Waislamu pale, akasema bwana hili swala halipo, hili swala halipo. Huyu bwana anaungana na kina Trump huyu. Sasa Kitu kimoja cha mwisho kuhusiana na swala la Waislamu wanaokaa pale Gaza, nishaongea sana, nimeshaongea mara nyingi sana. Adui ambaye unapigana naye anamiliki chakula chako, anamiliki maji. Hao kama utasurvive kumshinda adui kama huyu? Hakuna vita ya Kiislamu ya kupigana kama hii. Yaani adui unapigana naye ana uwezo wa kuambia usinywe maji, haya maji usinywe, chakula chapo usipate. Yaani adui akuhurumie wewe. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana, alikuwa kipindi hicho anafikisha Uislamu pale Maka. Yaani shida ilikuwa ni kubwa, uonevu ulikuwa ni mkubwa sana kutoka kwa watawala wa Kikureishi, mpaka kafikia Mtume akaona sasa hawa hawatoweza hii vita, hawa hii dhiki itawashinda, au niwaonee huruma. Akawaambia, nyie maswahaba zangu, nyinyi nendeni, tokeni hapa, nendeni hata kule Habesh kwa Najashi mkapate hifadhi, hali itakapotengamaa mtarejea. Sasa maswahaba wakatoka wakaenda Habesh, ambako ndiko walipoenda kupata hifadhi. Lengo ni nini? Kukimbia ile ghasia ya pale mjini ya kina Abu Lahab, kina Abu Jahali pale mjini kidogo, maana palikuwa pa moto sana. Kwa hivyo kuondoka kwa ajili ya kujihami si katika uoga au udhaifu, ni sehemu mojawapo ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanang'ang'ania pale wanakufa pale. Allah anasema ndani ya Qur'an, malaika watawaambia wale wanaowafisha, kwa maana wakati wanawafisha wale watu watakuwa wanalalamika, wanasema tulikuwa tunaonewa sisi, tulikuwa tunadhulumiwa katika eneo letu, tulikuwa tunadhulumiwa katika ardhi yetu. Malaika watawaambia, nyinyi ardhi ya Allah haikuwa na wasawa nyinyi kuhamia humo? Ardhi kubwa mnaonewa kwenu sawa, haikupo, hapakuwa nafasi nyingine ya nyinyi kwenda kuishi huko, kimbia. Kisha malaika watawadhibu watu wale kwa sababu ya kutokuona hili. Mtume anazungumza mara ya mwisho na malizia, anasema mwishoni mwa zama hizi Mashariki ya Kati ndio patakuwa kitovu cha vita. Sahaba huyu aliyekuwa akiuliza hizi habari anajibiwa na Mtume, anamuuliza Mtume tena, ya Rasulullah, ikiwa vita iko patakuwa pana vita, niende wapi? Mtume anamwambia toka nenda Yemen au Syria, huko kuna ulinzi maalumu wa Allah. Sahaba anaambiwa na Mtume hivi. Kwa vita pale ipo na haitosimama saizi. Yaani ile vita inaendelea mpaka anakuja Imamul Mahdi, mpaka anakuja Masihi Dajjal, mpaka anakuja Masihi ibn Maryam. Ile vita itaendelea vile vile, moto hautopoa hapa. Moto utaendelea vile vile mpaka itasimama Malhama al-Kubra, vita kuu ya dunia ya tatu itasimama pale hapatopoa. Kwa wakazi wa pale solution ni kuondoka. Tunavyoendelea kuwaacha, mwisho wa siku wataisha wote. Na tulizungumza nusura ya Allah tuliyokuwa tunaiomba ilishakuja. Sema sisi ndio tumeipuuza. Allah alipitisha nusura yake kupitia mja wake Donald Trump pale alipotangaza, bwana mimi nataka niinunue Gaza, wakazi wa pale nitawahamisha na watafutie nchi wakakae, na watafutie eneo wakakae. Lakini tukaona huyu bwana mpuzi, tukakadhibisha, hamna kitu hapa, utapeli huu. Kweli tapeli, lakini wakati mwingine Allah anapitisha nusura yake kwa adui yako pia. Unaweza kuwa unaomba dua hapo muda wote, ya Rabbi nifanyie wepesi hivi na hivi, kumbe Allah akakupitishia, kuna ishara anataka wewe uifanye ufanikiwe, haipitishia kwa adui yako. Lakini kwa kuwa wewe umepofuka na ishara zake ukapuuza, huyu hawezi kupitishiwa wema, huyu hawezi kupitishiwa chochote huyu. Kumbe kuna kitu Allah anataka akujulishe kupitia huyo huyo mtu mbaya wako. Umpangii Allah cha kukuletea wewe nusura. Wewe unaomba nusura, ila huwezi kumpangia akuletee kwa namna gani. Huwezi kumwambia akuletee kwa namna unayotaka wewe. Atakuletea kwa namna anayotaka yeye. Aidha akuletee kwa kupitia hata chizi anayepita njiani. Shangaa kuna kitu pale wewe ndo ulipaswa kuelimika nacho, lakini unampuuza au unapuuza ishara zake. Kwa mwisho wa siku unastahiki nini? Unastahiki tabu na dhiki. Kwa hiyo wallahi bwana, sina hata pressure. Nyie watu wa misikitini, maimamu, leo misikitini of course ndio sehemu ambayo imekuwa ni ngumu sana. Hata ukienda unaambiwa Unataka kuongea nini? Hebu nikusikilize kwanza. Hebu niambie mimi imamu, unataka kusema nini na Waislamu? Ukiongea hicho hapana, hicho hapana. Hicho hapana. Leo misikitini sio salama tena kama zamani ilikuwa salama. Ukienda unajua na kuongea na Waislamu, afikishia habari Waislamu. Leo misikitini sio tena salama. Misikiti leo imevamiwa. Nyie wenye dhamana endeleeni kufunga milango ya misikiti, lakini kwa kuwa ni ujumbe wa Allah, kwa namna yote utafika kwa watu. Hata mkafunga misikiti yote, sisi tutafikisha ujumbe bado katika namna nyingine, katika njia nyingine. Hamwezi kuzuia ujumbe wa Allah kufika. Hamwezi kuzuia. Ujumbe wa Allah utafika. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi, lakini wallahi tena nirudie, tupo kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho fitna ya Masihi Dajjal inapamba moto, Yajuja wa Majuj kwa kusaidiana na yeye Masihi Dajjal wanaendeleza uhasidi wao, ufisadi wao katika hii dunia kwa kasi ya ajabu sana. Inahitajika msaada wa Allah ili tuweze kuyaona haya mambo, ufisadi wa Juja, fitna za Masihi Dajjal. Tunahitajika kuwa na nuru ya Allah. Nuru ya Allah kila muumini ana haki ya kuipata. Na ili uipate nuru ya Allah, ili tuipate nuru ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kila siku ya Ijumaa, jamani, tusome Suratul Kahfi. Tusome kwa kuielewa. Bora ukasoma hata tafsiri ambayo utaielewa. Usome hata kwa tafsiri ile ambayo imeandikwa na Sheikh Barwani, Abdullah bin Fasi pale Kenya, Allah warahamu wote. Usome hata tafsiri kwa kuielewa ujumbe ulioko mle ndani. Kisha mtawakali Allah kwa kutaka nusra, nuru yake. Allah atakupa. Nuru itakuwezesha kuona vitu ambavyo ni vigumu kipindi, ikiwemo ni fitna ya Masihi Dajjal, awa Yajuja wa Majuj na mengine mengi sana. Wallahi nawapendeni kwa ajili ya Allah. Allah tusimamie, Allah tuongoze sote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.